Mzito. Eh?
Family planning.
Family planning. So siku hiyo nilipokuwa kwa ibada, eh? Eh? Anaogopa zinaitwa family planning. Sasa wakati nafanya ibada nikasikia nikakunja huyu nikamwambia chukua mtoto mwingine. Akaona ni utani. After one month act umepiga picha iko wote atakuja kushuhudia. Sasa enda tu kama enda tu, yani umebakisha miezi miwili mmoja. Amina. Umebakisha uko na mimba miezi mingapi?
8 na nusu.
8.5. Twende tena. Unajua si kila kitu ni maombi. Elijah aliambiwa aleteni unga, akaweka unga. Mahali kulikuwa kunazaa mapooza, kukafanya nini? Akamimina chumvi. Chumvi ikaleta uponyaji. Mahali kulikuwa kunaleta unilio mauti, akamimina unga kukaleta. Musa aliinua fimbo ikatenda miujiza. Sasa wewe umepata muujiza wa kufunga leso upate mimba yako. Sema amina. Sasa si ukae uone mtoto. Mwache akae aone mtoto. Mwache. Baba, naachilia sindano ya Roho Mtakatifu impatie usingizi aende kwa ndoto aone ni mtoto gani atabeba. Semeni amina. Sasa akiamka tutamuuliza anaitwa nani? Diflora. Diflora. Yuko usingizini. Diflora. Diflora. Amelala. Sasa ngoja akiamka ndoto ikiisha, ama uamini. Sasa ni salute. Mungu abariki. Aisha amelala. Sasa atamaliza usingizi, afu tamuuliza ni mtoto gani utapata. Atatuambia haina haja tuende scanning. Scanning iko hapa ukuta. Simpokee hii neema inayo kwa nyumba zenu. Wewe hata kuku akiwa mgonjwa ukimwombea anapona. Nilienda Watamu kufanya crusade, mzee mmoja ng'ombe zake atapata ndoto. Sana. Si huo nyumbani hakuna mattress ama ni neema tu. Baba, asante kwa sababu ya usingizi huu. Maana ni usingizi ulio na ndoto za utukufu. Dada yetu amelala, ameletewa pattern ya maisha yake yanayokuja. Kwa jina la Yesu Kristo nimekata network ya usingizi in Jesus name. Amen. Diflora. Amka, utuambie umeota nini? Umeota nini? Ule mtoto mzito. Ujauzito ni mzito. Wewe ndio umebakisha miezi 8 tena miezi 8.5. Na wewe unajua kubembeleza, hata wewe pia tutakuombea upate yako. Uolewe alafu upate. Anointing inafaidi kila kitu. Elewa. In Jesus mighty name. Simama sasa. Pokea nguvu mpya. Be strong. Niambie umepata mtoto gani? Umeota?
Leo na vijana wawili.
Umeona vijana wawili. Si nimekwambia anaota mwanamume. Si nimekwambia? Sasa ameona vijana wawili. Unaona, that's a prophetic dream. Nitawafundisha kuhusu dreams. There are prophetic dreams, kuna declaration dreams, kuna kinds of dreams nitawafundisha. I think Mungu atanisaidia ni lini nitawaambia. Nitakuwa naongea kuhusu dreams. Alafu niwafundishe aina za ndoto. Sasa hii yake is a prophetic dream. Ameipata katika ndoto. Uikuze kwa njia ya maombi na dhabihu zako, kwa sababu shetani ameshajua kile ambacho unaenda kupata. Sasa wewe kisini kwa madhabahu ya Mungu kiweze kuwa. Unaona, ukitolewa unabii, wakati umetolewa unabii, kuwa na ufahamu. Nabii ule umetolewa, chukua hata sacrifice, iweke kwa madhabahu. Kwa sababu gani? Imekuwa exposed hata kwa shetani aliyekuwa anajua, kwa monitoring spirit. Wafundisha kuhusu monitoring spirit. Maana monitoring spirit Hazijuagi, lakini zinangojea kusikia. Zikisikia sasa zinaanza kumonitor, zinaanza kupeleka ujumbe. Umenisikia? Sasa wa vijana watakuja, lakini tunza huo unabii kwa njia ya maombi, sacrifice na commitment kwa Mungu. Itatendeka. Nyinyi wote ambao mmepata prophetic words, hazikuja kwa sababu pastor ameprophesy, anaweza akaprophesy, lakini kama hutaitunza ni kazi bure. Haleluya. Kama hataitunza ni kazi bure. Hii neema tunaona Mungu anafanya. Ni mtu alinitabiria. Kuna mhubiri mmoja alinitabiria akasema Mungu atakutumia beyond human understanding. Utakuwa unafanya vitu mpaka watu wanashangaa. Hata wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza haya mambo yanatendekaje. Na nilikuwa kwa mkutano wake. Nikawa niko serious akisema amen, nami nasema amen. Na wakati mhubiri ndo alinitabiria katika ndoto. Akaniambia utaanzisha huduma yako mwenyewe. Akaniambia ni hesabu 1 mpaka 12. Nikahesabu 1 2 3 4. Ilipofika 12 akaniambia mwezi wa 12 ndio utaanzisha maono yako. Nilikuwa sijaanzisha hii ministry. Na ilipofika kweli mwezi wa 12 ndio nilianzisha Kingdom Harvest. Na the same mhubiri tukaja tukaonana live. Hata nikampatia that testimony. Na akaniambia Mungu anaenda kukutumia kwa miujiza ile ambayo haujawahi ona. Hata hiyo clip niko nayo, nimeisave kwa flash disk. Akiwa ameprophesy hiyo prophetic word. Na kutakuwa na prophetic voice. Na nikaitunza sasa hii na manifest. Mambo hayo nilikuwa siyaoni. Sasa hii nayaona tu. Umenisikia? So wale wote naambia Mungu atawatendea. Utakuwa tafuta hata dhabihu yako ya usia ama kaa na Mungu vizuri, you will see God. So wewe watoto wawili mmesikia, mtapotea, msilete mchezo. Mpatikane na wataka wakizaliwa wafanane na wewe ama na baba. Sema. Hautaki yoyote. Unajikataa.
Ni wavulana na
Kwani wavulana hawezi kufanana na wewe? Si hata mimi nimefanana na wazee. Praise the Lord. Sawa, watafanana na baba vile umetamka, wafanane na baba. In the name of ndugu, mbona Aaron zimeanguka? Unaangalia nitatabiri nini utapata msijana. Amen. So Mungu ameshatenda. Wewe sasa claim hiyo kitu umeona. Idai. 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 Itakutendea. Thank you. Sasa koti lako lina